Unatuona mkundu yako ati mimba iliingia bahati mbaya.
Yaani Collo nakwambia ni ile sikuwa na kazi, nilikuwa tu natafuta tu kitu ya kukula. Kwa ile bahati mbaya ikafanya nini ikaingia.
Okay. Huyo msee mwenye umepost kwa profile yako ni nani?
Hiyo ndio tulifanya nini, tuliachana huyo wakati. Hiyo ilikuwa boyfriend wangu wa kitambo, tuliachana.
Umepost boyfriend ya kitambo?
Eh, mwenye nilipata na yeye mtoto wa kwanza.
Awamu hii nimeoshwa sana, ili limenimaliza, ili nimeona mengi, eti mtu anapost baba ya mtoto wa kitambo. Sasa mimba iko wapi?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Oh, umekosa 100 kutoa meno?
Eh, ya kutoa meno.
Si useme tu unataka 100 ubuy lunch kule. Meno gani? Mi kwani meno ni zangu ama ni zako?
Kolo meno tu.
Haya, sawa, nakutumia 100. Kwa hii namba?
Hapana.
Oh, hapa. Oh, sawa, kama si kwa hii namba basi ni sawa. Sawa, nani we Omondi FM halo.
Collo sasa.
Eh, uko na sauti poa ya kusimamisha.
Kwaje?
Nashukuru.
Mbona nilikutext WhatsApp ukanilenga?
Pole, message ilikuwa mingi my dear.
Nilikutumia V1.
Ulinitumia nini?
Nikasusu.
Kasusu.
Eh.
Ni kasafi ama kako na nywele kama ya pesh?
Kasafi we.
Hata sauti yenyewe inakaa safi. Kwa hivyo unaweza niwetia?
Si uta reply nini yangu WhatsApp?
Sawa sawa, wacha basi hebu ni text hi.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Umbu wana mwenzako wanawake wenzako watuma pesa Omondi FM halo.
Hello, Omondi FM. Omondi FM, hello.
Hey.
Aki nilinyonga nikapata mimba. Ntadu.
You have received a reverse call request.
Ngojeni ni watu watapiga simu, ngoja kidogo ni press one. Hai. Wewe Omondi FM halo.
Hello.
Hey.
Hello mambo.
Eh, nashukuru.
Hello, nilikuwa naomba nikata 50 lakini niko njaa.
Za sumu ama unataka kujua?
Nikule tu na hata kitu.
Oh, au date?
Eti?
Hauna mwanaume?
Ah, mi kwanza ndo nimemaliza shule last year.
Oh, umemaliza shule last year. Wewe ni bajo?
Si hivyo kwa nyaka tadi 50.
Tumia kuma vizuri. Hello Omondi FM.
Hello, Modi.
Eh, hey, huyu nani ako hapa?
Sasa naongea na Esther.
Poa. Unaongea na Omondi.
Sasa mimi naomba tu nisaidie kuraise rent mtu wangu.
Hama rudi shago. Omondi FM halo.
You have received a reverse call request.
Omondi FM halo.
Collo, please nisaidie tu tafadhali.
Wewe ni gani tena?
Ni Mary mwenye nimesema niko na mtoto ako na hernia.
Watu wasiwa. Okay, hebu kuja kwa guest. Hebu nishughulikie kwa guest kwanza. Wewe wacheni kupiga simu sasa. Wacha niweke flight mode for one minute. We mtu wa reverse call, ngoja kidogo, reverse call yako atakataka. We, wacheni niweke flight mode for one minute. Ai, this is too much. We nani? Kwani uko kwa simu la tewa?
Hello.
Flight mode for one minute. Kidogo, we msimu nyama, ngojeni kidogo ai bana. Acha niweke vibrate tu. Haya, sema.
Collo ni mie Pacheru, ni mimi nimekwambia.
Ni Omera, fungua light kwa nyumba yako. Kwani uko kwa giza aje? Ama utoke nje?
Ai,
Sasa nitoke nje. Nimetoka hapa nje.
ukishika mimba nilikuwa sema.
Nimetoka.
Sema.
Mi ndo Eva Cheru, mi ndo nimekupigia, nilipata mimba.
Aha.
Alafu nafanyanga kibarua ya kufua na saa hii imeshindikana juu niko mwezi ya mwisho, siwezi jitafutia kitu, hata sina food, sina hata nini.
Na mwenye hizi mimba zenyu zote zinakuanga wapi? Hizo ndio swali nauliza.
Mimi sikuwa na mtu, ni ile tu nilikuwa tu najitafutia nikapata.
Ne Omera, si utoke nje jameni, sikuoni. Ni nini?
Nimetoka.
Kwani ni mimba ya caretaker unaficha hivyo?
Ah, sifichi.
Haya, mwenye mimba ako wapi?
Nilikuwa tu najitafutia, sikuwa na mtu, ni ile tu nilipata kibahati mbaya nikajaribu.
Oh, ulikuwa unajitafutia mimba.
Nilikuwa tu natafuta doo nikakosa, yani mimba ikaingia kibahati mbaya, nikatoa ikakataa kutoka kabisa.
Hebu nikae hapo kwa hii kuka nitafute doo alafu mimba ingie bahati mbaya. So natafuta doo, natafuta doo, natafuta doo kidogo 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 mimba imeingia bahati mbaya. Ah, unatuona mkundu yako, si ndio?
Eh?
Unatuona mkundu yako ati mimba iliingia bahati mbaya.
Yaani Collo nakwambia ni ile sikuwa na kazi, nilikuwa tu natafuta tu kitu ya kukula, kwa ile bahati mbaya ikafanya nini ikaingia.
Okay. Huyo msee mwenye umepost kwa profile yako ni nani?
Hiyo ndio tulifanya nini, tuliachana huyo wakati. Hiyo ilikuwa boyfriend wangu wa kitambo, tuliachana.
Umepost boyfriend ya kitambo?
Eh, mwenye nilipata na yeye mtoto wa kwanza.
Awamu hii nimeoshwa sana, ili limenimaliza, ili nimeona mengi, eti mtu anapost baba ya mtoto wa kitambo. Sasa mimba iko wapi?
Ndio hii Collo.
Funga tumbo haraka, funga tumbo, funga tumbo. Uko sure hujashiba?
Mungu aliye juu, naweza kuonyesha hata kitabu.
Haya, sasa shida ni nini sasa? Sasa tuambie shida ni nini?
Shida yani nafanyanga kibarua ya kufua, saa hii siwezi jifanyia hata nipate food. Yani niko mwezi wa mwisho kufanya, nasikia nachoka kabisa mgongo.
Naelewa, naelewa. Na si, mimi kama mwanamke mmoja ni mimi hata nikiwa na ball nilikuwa nimechoka na around 5 months. So naelewa venye mtu anachoka. So guys, please, she's only begging for anything to eat and survive. Hana specific problem. Shida ni hana chamucha na chakula. Hey, hizi simu za vibrate are enough bana. Hey, yawa. So wanawake wenye wamwae beba mimba, wanawake wenye wamwae salia maumbwa, wenye hawashughuliki na mimba, wanawake wenye wamezaa salia takataka, tafadhali. Huyu mwenye amepost amesema ni mipango ya kando ya kitambo, ni zilizopendwa. So naomba tu muweze kumsimamia apate hata ya chamucha ama ya chakula saa hii peke yake. Tusomee namba yako na majina.
0719 39
0719.
39 2025. Evelyn Peter.
Haya. 0719 39 mimba alipata 2025. 0719 39 2025. 0719 39 mimba ni ya 2025. Wacha nilambe sufuria. Come on guys, come on guys, come on guys. Rudini. Sasa mnacheka nini?
Aki Omondi. Omondi naye utaniua. Sasa mnacheka? Namba ni 07. Rudia.
0719 39 2025.
Ya, hiyo ndio mwaka alipata mimba. 0719 35 na mwaka yenye lidinywa. 0719 35 na mwaka lidinywa. 0719 35 2025.
39. Ni 39.
1939 2025.
07
1939 2025. 1939 2025. Jina?
Evelyn Peter.
Watu 5000 wananiwatch. Kama hujafollow Omondi the Goat, udinywe na mwiko. I swear. Kama hujanifollow na uko hapa kwa watu 5,000 wananitazama, udinywe na mwiko. Hakuna venye unaweza kuwa hujanifollow. Kesho ni mimi, kesho ni wewe. Sawa? Ya, msiba ya mwenzio usilalie mgongo wazi. Sawa? Kwa hivyo tafadhali, kama hujanifollow ulambwe uso na setani. Kama hujanifollow uote na kinembe ya Cindy. Tafadhali kama hujanifollow. Haya, asante kwa wale wananifollow. Otherwise Omondi lo. We, so umesema hiyo mimba mwenyewe ametoroka, lakini umepost mwenye mtoto wa kwanza.
Collo, hiyo mimba hata mi mwenyewe ile kibahati mbaya tu ile, yani nilikuwa tu najitafutia kitu nikapata mimba, penye nilijipata niko nayo nikajaribu kuitoa ikakataa kabisa. Nimeng'ang'ana sana.
Uling'ang'ana kuitoa, kwani ulikuwa toa na mwenyewe?
Sikuwa yani nataka kuibeba mimba na niko na mtoto mwingine juu sikuwa na
Lakini ulikuwa unataka kudinywa bula CD, si ndio? Si ndio?
Si ni ile tu sasa ukipatana na mtu na anakupea ka kitu, na hata nilikuwa nimejikinga, sijui iliingia aje yani.
Hiyo kitu alikupea, kwani P2 ni pesa ngapi?
Si nilikuwa nimejikinga Collo, sikuwa najua kama imeingia. Nilikuja kujipata niko nayo.
Rudia namba yako hapo.
0719.
Leo uache kulia hapa huku ukidinywa ulikuwa unacheka, mguu ulikuwa umepanua mgongo wazi. Kuma ilikuwa inafanya kutae kukutae kukutae, kusikuje kulia hapa, mimi sikukudinya. 07
19 39 2025.
Rudia.
07 39 2025.
Aya guys, ndio namba yake haraka haraka tafadhali, wanawake walioko kwenye hii uwanja. If you are listening to Omondi FM, please help this woman. She needs help. She's in a financial distress. Ako na mimba, mimba anaweza saa wakati wote kutoka sasa hivi, hana cha mtoto wala cha tumbo yake. Asante. Asanteni kwa wale wanamtumia, Mungu aendelee kuwabariki na mfuko yenu isiwahi kosa. Wale wanamsaidia, Mungu awabariki sana. Wale wanapanga kumsaidia, Mungu awabariki sana. Asante. Guys, mi nimewahi kuwa na ball, so I understand her pain. Nimewahi kuwa na ball. Mimi niwahi zalia mtu mwingine yani hata. So kubeba mbaya mimba yenye mazee mtu ashughulike ni mbaya sana. Pole. Haya, rudia namba, rudia namba.
0719 39 2025.
Guys, so many people are calling, so we have 1 minute. Haya, haraka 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 haraka. 1939 2025. 1939 2025. Umepata pesa ngapi? Sema tu asante, alafu uende ununue chakula ukule ukifikiria venye utakosa.
Saa iko 600.
Haya guys, tumfikishe 1000. Tumfikishe 1000. Tumfikishe 1000. People are calling me like here. Tulieni kidogo guys. Tulieni kidogo. Tufikishe only watu wenye watume 100 100 please. Only four people. Only four people watume 100 100. Only four people watume 100 100.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wacheni kupiga simu kwanza. Ah. Makende yangu ina vibrate ya kutosha. Only four people watume 100 100. We are continuing, we are continuing. Omondi FM. Imefika ngapi?
Haijaongezeka.
Guys, mtu amtumie 400 tuendelee tafadhali, tuendelee. Na mshukishe in the next 4 seconds. In the next 4 seconds done. Wewe na wewe una post mwanaume one day ago unakuja kulilia mimba hapa. Ni mimi nimekudinya ama? Ha? Hizi mimba ni Collo mnaonanga akiwa baba mtoto ama? Ha? Mimi nani? Kuna anapiga piga simu hapo kwani ako kwa muchari?
Omondi FM.
Halo.
Omondi kuja unidinya uniharibie maisha.
Ah, uko wapi? Hey. Ni mwecheche, ni mwecheche.
You have received a reverse call request. If you accept it, you'll be
Hey.
Mambo Collo.
Poa.
Uko aje?
Omondi FM imetulia hapa.
Eh. Kuonea 18 hapo.
Ati?
Naitwa Glado. Lakini nimeitiwa job kwa transport tu so mbili ya kufika huko.
Oh, umeitiwa job na hauna pesa kufika kwa hiyo job?
Job ndio.
Wacha hiyo kazi.
You have received a reverse call request.
Omondi FM, hello. Wacha hiyo kazi. Waambie you are not a worthy nini candidate. Sema.
Mambo.
Poa.
Ukoje?
Nashukuru, nashukuru.
Aki na usinituse.
Niambie sweetheart.
Unaweza nibuyia lunch wewe?
Naweza kubuy lunch wewe?
Eh, niko job bado sijalipwa.
Oh, uko job hujalipwa lakini unataka lunch.
Eh.
Sasa usiku utakula aje na kesho na kesho kutwa na kesho ya kesho kutwa?
Niko na chakula kwa nyumba. Nafanya
Bas, rudi kule kwa nyumba. Hello, Omondi FM. Hello. Huyu hata ameharibu. Yes, Omondi FM, hello.
Kwaje?
Nashukuru.
Nadai tukuchangie za kukupeleka Mathare.
Ah, unanichangia ukiwa wapi? Ha? Nyoko. Omondi FM, hello.
Received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged for the call at no.
Omondi FM, hello.
You have received a reverse call request.
Hey! Tulieni bwana yawa.
You'll be charged for the
En reverse call mar Okombi. Sema.
Wewe lunch.
Ati?
Wewe lunch.
Umbwa, mimi nakudinya ama? Nikisha kubuy lunch unaenda kudinywa. Omondi FM, hello. Eh,
Mambo.
Poa.
Naitwa Wambui.
Eh, naitwa Omondi.
Nilikuwa naomba kama unaweza nilipia nyumba.
Haya, tuombe pamoja.
Naomba unilipie, unisaidie kulipa nyumba aki Omosh. Mimi ni mama fua na sijalipa nyumba for 3 months. Sasa nimeletewa bili yangu ikiwa 27,100. Naomba unisaidie. Hello.
Network ni mbaya, sikusikii vizuri.
Nasema
Sikusikii poa. Hebu tafuta network penye network iko. Network ni mbaya sana. Ulundumir. Ukidinywa kwa hiyo nyumba tunakwanga.
Hello, sasa Collo.
Omondi FM, hello.
Mambo.
Poa.
Nilikuwa naomba unisaidie na 500 yako amefukuza mtoto shule.
Oh, mtoto ako grade?
Ako grade 1.
Grade 1 hauna school fees na akifika class 8 go. Ulizana chokorama. Omondi FM, hello.
Hello.
Eh,
Mambo Collo.
Nashukuru.
Unanikumbuka mimi?
Mimi nikukumbuke mimi ano Omondi sana nikae chini nikukumbukange tu. Ha?
Yule mwenye alikufanyanga usafi Pauline.
Oh, we ni Pauline.
Eh.
Viatu zangu ni chafu hapa. Hebu kuja sahi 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 sahi.
Sawa.
Haya, sahi sahi in the next 30 minutes uko umemaliza kazi yote.
Haya, nakuja.
Haya.
Haya.
Haya, huyu ni Pauline wa usafi. Sema.
You have received a reverse call request. If you accept it,
Sema.
Eh?
Eh, sema Omondi FM.
Mimi niko hapa Kajiado.
Niko hapa Nairobi.
Natafuta mtu wa kunitoa.
Unatafuta mtu wa kukutomba?
Eh.
Peter Kioi, umepata kazi.
Niko na kutu ya mwaka 2 akina kufa.
Kutu ya mwaka 2.
Eh, nimenyonga mpaka nimeona najiumiza.
Peter Kioi, Kajiado ni kwenyu haraka haraka. Utachukua Kioi?
Bora kuwa amebeba.
Kioi amebeba ule labda amebeba kidney. Bado
Nje siku 7 hivi, nataka mtu ako na kitu kubwa nono.
Unataka mtu ako na kitu kubwa nono? Uko na kumi ya beseni ama kikombe? Kumi yako inakaa inatoshana na beseni ama kikombe? Omondi FM, hello.
Hello, mambo Kolo.
Niko salama.
Naomba tu nisikize haki na usinitusi.
Okay, mimi nakusikiliza yangu yote, tuende nalo.
Nilikuwa naomba tu nisaidie, ni kuna meno inanisumbua sana, nilienda hosi wakanituma scan.
Scan ya meno ni scan gani hiyo?
Waliniambia imemea vibaya na
Wewe uludume, wewe unaona kila mtu atumwa scan, unajua scan ya meno ni scan gani? Juu mwingine amekuja ametuma scan, wewe umetuma scan ya meno.
Charged for the call
Hiyo ni scan gani? Ah, ngojeni nisike reverse call, hey.
To accept.
Ati nimetuma scan. Juu ule mwingine tumechangia ametuma scan, wewe unataka scan. Sema. Omondi FM, hello.
Please nisaidie tu nipeleke mtoto, niko na Aki Kolo tafadhali. Mimi niko na mtoto ako na hernia.
Umesema unaitwa aje TikTok?
Nisaidie tu.
Unaitwa aje TikTok?
Laikipian Queen. Laikipian Queen.
Laikipian Queen, unajiita Queen wa Laikipia na umesota. Jina yako really nani?
Naitwa Mary.
Eh, jiite Mary saa haya. Laikipian Queen apande hapa haraka haraka moderator. Collo FM, hello. Eh, ni aje?
Poa, uko aje?
Nashukuru.
Sasa mimi nasema aje?
Eh, sema nikusikie basi.
Wacha ujinga, wacha kutuzi watu ovyo.
Umetairi? Wa, amekata simu. Huyo comeback yake ilikuwa inakuja kama stima. Halo.
Hello. Kolo sasa.
Poa, sauti yako ni tamu haki.
Aki, unaweza nisikiza kidogo?
Yes.
Mimi naitwa Fei.
Naitwa Omondi.
Like kuna siku moja nilikuwa Nairobi. Like nilikuwa napita kwa street fulani nikarepiwa. Sasa
Ngoja nikae kando, ha?
Nikarepiwa. Sasa nikapata ball. So nikazaa after 9 months. Sasa imefika nikiangalia mtoi anakufanana.
Ati network yako ni mbaya?
Nasema
Mtoto wako ananifanana?
Eh.
Shindwe na pepo saitan. Halo Omondi FM.
Omondi.
Hey.
Hello, Omondi.
Hey.
Nataka nikupe demu yangu umpe ukimwi. Omondi.
Mpelekea Big Daddy. Mpelekea Big Daddy.
Omondi, nataka nikupe demu yangu umpe ukimwi please.
Hello.
Sema, sema.
Hello.
Sema.
Kolo, ni mimi nilikuwa nimeomba mahindi na mbolea.
Oh.
Wewe uza shamba yako. Sema. Yes.
Sasa ulinidanganya jana.
Poa. Nilikudanganya aje?
Pili.
Who are you? Ulitaka kuniuzia kuma nikakataa ama Umoja FM hello? Ah?
Hello.
Hey.
Sasa
Poa, huyu ameshajipaka robu sasa na anaanza kulia hapa, si ndio? Okay. Sema Umoja FM.
Uko aje?
Nashukuru, nashukuru.
Nilikuwa nasema aje?
Wewe unasema uko wapi? Sema. Nani? Tafuta mama demo kuna pesa ulundume.
Akiko leo umenikata.
Wewe ni nani?
Mimi nilikuwa nasema ni mtoto amefukuzwa shule yake.
Oh, mtoa shule, toa shule umpeleke shule yenye lipi. Umoja FM hello. Haya, guys, wache kupiga sasa kidogo tu.
Received a reverse call request.
Hey. Enough, wewe mtanihangia simu. Ninunue simu 200,000 upige hivyo hivyo hivyo. Wacha niweke flight mode kidogo tena. Haya. Sasa we Laikipia Queen. Nataka uelezee watu 4,400 hapa wanakuwatch. Shida yako ni nini? Shida imekuwa wapi? Na ujue we ni mrembo, ni venye umepaka robo, najua unalia kama hutaki kulia. Sasa tuambie shida iko wapi? Nani alikudinya kama ni ya mimba? Kama ama ni ectopic ulitolea wapi?
Okay.
Wacha nikunie nikuje. Endelea kuelezea vizuri. Na ukishamaliza kuelezea wairidhike, just 2 minutes, usome namba yako na majina yako mara tatu. Wacha nikunie.
Okay guys.
Wacha nikunie na hii simu ndio nionyeshe watu mafu wakinipigia. Aha.
Okay guys, huyu mtoto akianza kusumbua alikuwa na 2 years. Alikuwa anatokea ka swelling hapa chini kwa lower abdomen, swelling inakuja then inapotea, but sikuwa najua cause hiyo time haikuanga painful. Ilikuwa inakuja tu inaenda, inakuja inaenda. Akifikisha 2 years 7 months ndo ilianza kuwa painful. Ikitokea tu hivyo anaanza kulia, tuseme akikohoa inafura so zaidi. So hiyo time ikampeleka hosi ndo akafanyiwa hiyo nini scan, alafu akapatikana kona inguinal hernia. Kona inguinal hernia, tukaanza clinics, tukamaliza last year mwezi wa saba tukambook to book nini siku ya afanyiwe surgery, but nafaa kulipia SHA 7800 kwa sababu nalipianga monthly 650. Mi nilikuwa tunaomba za SHA kwa sababu nasimamia hizo zingine ya hizo zingine zenye tutatumia kwa hosi, nitaomba tu family members ama cause saizi niko kazi ya hao na nafaa kwenda date 23 huu mwezi, nitaweza kujimaintain hiyo ya kunini ya kutumia tukiwa hosi. Nataka tu mlipie tu SHA guys. Mtoi ako home na mom kwa sababu niko kazi saizi, niko kazi ya house help saizi. Nilikuja date 29 ya ndo nipate za kutu maintain tukiwa hosi. Karatasi za hosi ziko home kwa sababu niliacha mtoi home, but niko na picha, sijui naweza pin aje picha hapa ionekane. Niko na hizo nini, nimezipiga picha, niko nazo kwa simu. Wenye wanauliza baba mtoi, mimi sina nini. To date tuliachananga kitambo nikiwa na ball. Ya, nilikuja kazi date 29.
Haya, nimesaa kunia wale wanauliza kama nimenawa muffin yangu ama ni yenyu. Haya. So what happened? I hope mmewaelezea, si ndio?
Yeah.
Asanteni sana kwa kumsikiza wana Collo FM, asanteni sana.
Hapa kwa Omondi FM tunakwanga bwana, unanipigia mpaka nikiwa na kuni ya jameni. Po. So nataka usome namba yako mara tatu comment section. Sijui mmeambiwa nini, lakini I hope mtamsaidia. I don't know what exactly happened, but I hope mtamsaidia. Namba yako?
0797 149 589.
97 149 589. Jina?
589 mwisho.
589. Jina?
Mary Maina.
Haya, nimeona mtu amepanda hapa kukusaidia. Haya, Mary Maina. 07
97 9 589.
97 149 589.
Ngoja.
Hello?
Jaka baba.
Hey.
Huyu dem amesema alianza job last month tarehe 29th. So, tulikuwa na 29th last month kweli?
29. Oh, I sorry, 28, sorry, sorry, sorry.
Ulianza kazi when?
Nakumbuka ilikuwa siku ya mwisho ya Feb, ndo maana nikaconfusika.
Ah, okay. Collo, rudi hapa. Ametuambia alianza kazi 29th, ndio nashangaa hiyo ni ya last year ama ile ya ingine. But ni sawa.
Sorry, sorry, ninakumbuka ilikuwa siku ya nini ya mwisho ya Feb.
Guys, sijui umeelezewa nini lakini saidieni huyu. Mimi sijui, she needs help though. Sijui umewaelezea nini.
Haya. So unahitaji pesa ngapi?
Nataka tu ya SHA 7800 kwa sababu nalipianga 650 monthly.
Okay.
Wanauliza mtoto wako wapi?
Mtoi yako home na mam, juu saizi niko kazi ya nyumba, nilisema nikuje ndo nikiombanga tu msaada nipate nini pesa ya kutu maintain tukiwa hosi.
Amesema kwa home.
Namba ya mama yako ni 07?
Ah, weka namba.
07 01 namba ya mamangu ni 0112.
Wewe mwenyewe unaitwa nani in full?
Mwambie Mary Nyaguthie ama Nyago, hivyo tu atakwambia.
Haya, 01
0112 0112 72 89 73.
Mama Mary. Hujambo?
Eh?
Hujambo?
Poa.
Unaongea na Omondi kutoka idara ya watoto jijini Nairobi.
Ah,
Mary amenipigia simu, ameniambia mtoto wake ni mgonjwa.
Ati amefanya nini?
Amenipigia simu akaniambia mtoto wake ni mgonjwa, kuna mtoto wake hapo nyumbani.
Nani?
Mary Nyago, Nyaguthie.
Ah,
Uko na mtoto wake?
Ah, niko naye.
Shida ya mtoto ni nini?
Ni ile hali inashikana watoto hapa hivi karibu nini?
Karibu?
Karibu. Ah?
Karibu nini?
Hapa hivi unaona sasa hapa hivi karibu na ya mguu naenda muone Karon.
Na sehemu nyeti.
Karibu na joint ya mguu hapa hivi.
Okay, so mtoto ako na hernia.
Eh.
Oh, na amempeleka hospitali ama shida ni nini hajampeleka hospitali?
Ati?
Amempeleka hospitali, shida ni nini ama hajampeleka hospitali?
Ah, amempeleka. Ah, amemaliza hiyo process ya nini? Ya clinic.
Aha.
Sasa amebakisha kulipa SHA ndio mtoto afanyiwe operation.
Oh, mtoto anataka kufanyiwa operation, amebakisha tu kulipa SHA.
Eh.
Oh, asante. Na sasa Mary ako wapi?
Ako Nyeri.
Oh, anafanya nini Nyeri?
Anafanya kazi tu ya nyumbani.
Oh, ya nyumba.
Eh.
Aya, asante. Tutakupigia baadaye tukuona kama mtoto atafanyiwa operation. Asante, ubarikiwe.
Ah.
Haya.
Ah.
Haya. Yeah, so nimetoka kwa ofisi ya idara ya watoto nimerudi TikTok. So, Omondi FM, this lady is genuine, okay? And yeah, she seems genuine. Si mtu anaweza tukona hata ukimwangalia hivyo. Ni mtu hata machozi iko kwa macho.
Oketo ne namba.
Ameteseka sana. So namba yake tafadhali guys, 7800 ya SHA. Okay, we love genuine people like these ones. Hawa tunawasaidianga bila hata kubagua. So namba hata data yake imeisha. Woi. Namba yake, what was the number again? Wale walicopy number? What was the number?
Ameenda wapi? Mary eka namba haraka haraka.
And Data imeisha. Data yake imeisha.
Oh, okay.
Data yake. Pole sana. Namba yake ilikuwa hapa. Nani ametuma nini? Aya, 1500 Jamila, Jamila, asante sana. Ametuma 1500. Goldman ametuma 2000. Asante sana. Hawa ni marafiki wangu wa nguvu sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Ende confirm balance. Ende confirm balance turudi. King David ametuma 2000. Asante sana King David. Purity ametuma 1000. Asante sana. Nimeongeza, mtu ameongeza nini? Dan ametuma 10,000. Dan, asante sana. Oh my God, thank you so much. Dan ametuma 10,000. Asante sana Dan. Mungu akubariki. Dan ametuma 10,000. Kila mtu mwenye ametuma pesa, Mungu abariki. Dan, asante sana. Asanteni sana wale wenye wametuma pesa. Okay, Mungu abariki sana. Asanteni sana. Tuko total ngapi?
Tuko 30K 800.
30,800. Asanteni sana Team Collo, asanteni sana, Mungu awabariki. Tuko 30,800, tuko 30,800. Guys, tuendelee. Lilian ametuma 3500. Asante sana Lilian. Mungu akubariki. Hao ni watu honest guys. I know people who mtu akiandika nimetuma fulani najua ameandika. I know my people. Lilian asante sana. Diana ametuma 300. Diana asante sana. Mungu akuongezee. Asante sana. Asante sana. 50 bob kwa somebody love, asante sana. Aya, nimetuma 5K Mama Liam. Mama Liam asante sana. We, tumefika ngapi? Go and confirm. Guys, asanteni sana kwa kusaidia huyu dada. I told you hii platform yangu we know tuna joking na nani, we know nani is genuine. If we confirm you are genuine utasaidika. Wale wanapiga simu mtachomea motherboard jameni. Hey, Liza ametuma 200, asante sana Lizi.
Tuko 32,700.
32,700. Guys, tufikieni 40, tufike 40, tufike 40. Tufike 40. Wale wanatumia messages WhatsApp, WhatsApp yangu itahang tafadhali tulieni. Messages WhatsApp. Pin hiyo namba I can't see. Mr. Ndungu. Mr. Ndungu, unaona hii namba hapa hii? Hii yenye kwa hapa. 0797 149 589. 0797 149 589. 0797 149 589. Jina ni Mary Maina. Mary Maina. Mary Maina. Mary Maina. Mr. Ndungu, I think mtu amekutag na hiyo nini hapo? Mtu amekutag na hiyo jina hapo. Sawa, haya, asante sana Mr. Ndungu. Asante sana. Guys, thank you so much. Dan, my good friend, asante sana. Mungu akuongezee. Papa Gray himself. Guys, Dan came through for me when my mom was admitted in the hospital. Dan came through for me. Sitawahi sahau hiyo kitu. Sitawahi sahau hata nikuwe mjinga na gani sitawahi sahau. So asante sana Dan, asanteni sana. Papa Gray, erokamano, Mungu awabariki. Haya, nani mwingine weke M-Shwari? Ataweka tu immediately after mumemaliza kumsaidia ataweke M-Shwari. Haya, imefika ngapi guys? Haraka haraka. Haraka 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 haraka. Haya, Sama Bani ametuma 100, asante sana.
Iko 34,000.
34,000.
764.
764.
764.
764. Asanteni sana guys. Asanteni sana, asanteni sana. Guys, tufike 40K. We only need 6,000. Tufike 40,000. Mtoto apelekwe hosi, aende surgery vizuri, atabaiwa matunda na kila kitu, hata nguo akienda surgery. Sawa sawa. Asanteni sana. Isha, Isha, how are you? I'll support with prayers. Asante sana. Wale wanapo support na prayers, asanteni sana. Mungu awabariki. Mtoto ako na hernia, tumepiga simu kule nyumbani kutoka idara ya watoto. Tuka confirm kwanza kwamba mtoto ni mgonjwa, mzazi mwenye ameachiwa mtoto huyu msichana ako kazi ya maid. Anafanyia mtu kazi kwa nyumba. Okay? So she is very genuine and people are really happy with that. Asanteni sana watu wote wamemsupport. Guys, tufike 40K at least she can now rest. Ajipange venye atapeleka mtoto surgery, ajipange venye atalipa SHA. Sasa mtu asikupigie simu kukuonyesha vitu unafanya, sawa?
Including the host. Mtu asikupigie simu.
Yes.
Mtu asikupigie simu, sijui fanya nini, sijui tuma pesa nikulipie SHA, hakuna. Si, unajua venye SHA inalipwa, si ndio? Utaenda tu kwa afya whatsomething.com alafu ulipe, wewe unajua, ama hosi itakuonyesha. Hospitali will show you to do it. Sawa? Ulipe SHA, alafu weke pesa yote kwa M-Shwari, watu wasireverse.
Yeah.
Sawa sawa? Alafu uombe ruhusa kwenye unafanya kazi, mwambie mtoto amezidiwa, unaomba kumpeleka hospitali kwanza, watakupea ruhusa, alafu uende hospitali. Mtu yeyote asikupigie simu, sijui nimetuma 10,000, sijui confirm, hakuna. Najua ukora iko hii Kenya, sawa?
Okay.
Juu bive au sisi hata host asikupigie, mtu asikupigie kwambia leo sijui nimetuma pesa ni venye hajafika, nisomee code fulani hapo. Haya, Mr. Ndungu ametuma 10,000. Thank you so much my brother. Thank you so much, Mungu akubariki. Thank you so much Mr. Ndungu, asante sana. Hebu confirm ikifika tuambie. Asante sana Mr. Ndungu. Asante sana Mr. Ndungu ametuma 10,000. Asante sana. Those are very genuine people. Those are very genuine people. Hao ni watu wangu wa nguvu. Ukiona Mr. Ndungu somewhere, jua mambo itakuwa salama. Ukiona Papa Gray, jua mambo itakuwa salama. Ukiona Dan, mambo itakuwa salama. Haya, Imeingia.
Imeingia.
Asante sana. What is the total now?
Thank you so much.
What is the total now?
45,600.
Woo, asante sana guys, we need 5,000. We need 5,000 to close this. We need five. Kuna conversation walisema tu vizuri tufike 50,000. Asante sana, asante sana guys, Mungu awabariki nyinyi wote. Mungu awabariki nyinyi wote. Tuko 45,000, tuko 45,000, tuko 45,600. Dan, Papa Gray, kila mtu, Mr. Ndungu, nani, mtu yote ametoa 1 bob, 2 bob, 1000, 10,000, mtu ametoa mpaka 50,000. Mungu akubariki sana. Guys, tunahitaji only 5,000 bob tufike 50,000 Kenya shillings. Alipe SHA na afanye mambo yake na mtoto asaidiwe. Asanteni sana. MC yule yote alitoa kitu, asanteni sana. Okay? Haya guys, nani mwingine ametuma? Andika tu hapo. Andika tu hapo. Kila kitu itakuwa poa. Mungu akiwa na wewe, mambo yanaendanga haraka sana. Mungu akiwa na wewe, mambo huwa yanaenda haraka sana. Haraka sana. Kuna wale watu wangu, naona mtu ameandika hapo ati Collo, labda nikutumie umtumie, is okay. Kuna wale wana value namba zao. Namba yangu mnajua, those are my deep friends. Mtu yote akitumia pesa andika hapo chini ili niseme publicly, okay? Isikuwe nimekula pesa ya mtoto. Mimi naweza kula tu pesa ya ectopic pregnancy, lakini mtoto mdogo siwezi kula pesa yake. Mtoto tunamtakia maisha mazuri na afya njema. Sawa sawa. Namba ya huyu msichana ndio hii hapa, 0797 149 589, anaitwa Mary Maina. Haya, guys, twende nalo, twende nalo, 5000 to go. Tumefika ngapi?
Iko 45,900.
45,900. Margaret ametuma 200 aside. Asante sana. Asante sana. Guys, we need now 4,000. We need 4,000 to go. 4,000 to go. The Base TV, how are you doing, my dear? Uko aje? So we need 4,000 to go. Tuko 45,900. Tunataka kufika 50,000 in less than 10 minutes, okay? In less than 10 minutes tutakuwa tumempatia 50,000. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali, nimetuma 100. Lilian, asante sana, umetuma 100. Lilian, asante sana, umetuma 100. Nani mwingine? Nani mwingine guys? Nani mwingine? Guys, if you are genuine on TikTok, unapatanga usaidizi wholeheartedly. If you are genuine on TikTok, unapatanga usaidizi wholeheartedly. Okay? Nani mwingine? Carol ametuma 1000. Asante sana Carol. Carol is my friend. Asante sana. Asante sana, asante sana. Mtoto wake ana undergo surgery ya hernia, so alikuwa anataka pesa ya SHA. Wakenya wamemsaidia kwa haraka iwezekanavyo ili mtoto apone. Nimetuma 200. Eva, asante sana. Prita ametuma 35, asante sana. Asanteni sana. Nimeongeza 130 bob. Asante sana Lynn. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mtu ameongeza 50 bob. Asante sana. Mtoto atapona in Jesus name. Amen. Big Flexer, how are you doing? Ametuma 1000. Terry ametuma 50 bob. Asante sana Terry. Paul ametuma 100. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. The Gideons, how are you? Ametuma 100. Terry ameongeza 300. Asante sana. Natuma wapi? Namba ndio hii hapa. Namba ndio hii hapa. Namba ndio hii hapo. May God bless you all. Asanteni sana wale wamecome through maze. Mungu awabariki sana na msiwahi kosa, okay? Being genuine pays. Thank you. Being genuine pays a lot.
The reason why I make a lot of jokes with hizo phone calls, most of them are jokers. Lakini mtu genuine atatoka na baraka za Mungu. Look at this lady now. Alikuja hapa ameenda kufanya kazi ya nyumba ili alipe SHA, Wakenya wameamua kumlipia SHA kama ya miaka 5. Okay? Haya, family asante sana, asanteni sana. Confirm tumefika ngapi? Dalmas ametuma 100, asante.
Tuko 47,500.
47,500. Thank you so much guys. We need now 2500. 2500. Nimetuma 200, asante sana, asante sana. Hamisa Musa ametuma 550 bob. Doreen Oronda ametuma 450 bob. Joshua ametuma 500. Liza ametuma 200, asante sana. Asante sana, asanteni sana, asanteni sana kila mtu. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Bitok ametuma 50 bob, asante sana. Manta Jones ametuma 50 bob, asante. Vivian ametuma 200, asante sana. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Vale Sale ametuma 1000, asanteni sana. Guys, tumalizie, tumalizie. Nimetuma 100, asante sana Nyar Samoya. Haya, mtu ametuma 300, asante sana. Asante sana, asante sana. Alvin ametuma 170 bob. Young Prince, asante sana, ubarikiwe. May blessings and money locate your pockets. May blessings and money locate your pockets. Mary ametuma 150, asante sana. What is going on? She needed help. Kenyans have come through for her. Sweet girl amemtumia 100. The mom will be so happy. I want to call the mother right away and tumalize na mom. Yeah, I want to call the mother right away. Then wewe uombe ruhusa uende kwa mzazi, alafu mshughulikie mtoto kwanza, sawa? Asante sana. Call mom. Haya, wacha tufike 50 kwanza. Guys, asanteni sana Kenyans man. Asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tumefika ngapi?
5900.
50,900. Wow, asanteni. Asanteni. Thank you so much guys. Team Collo in 13 minutes tume raise 50,000, 13 minutes and some seconds tume raise 50,900 for baby. Mtoto anaitwa nani?
Alvarez Maina.
Baby Maina, Baby Alvarez, asante sana. Nawapenda sana guys. Haya, mtu ameongeza 450 hapo, mtu ameongeza 50. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana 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 sana. Okay? So weka 50,000 kwa M-Shwari, transfer the money to M-Shwari. Just go back, just go back. Hata you don't have to drop. And finya tu hiyo home button alafu uende. Transfer the money to M-Shwari ili mtu yote asireverse ama wezi yeyote asikupigie simu. Nimemwonyesha venye watu watampigia simu, sio nimemwambia. Ameenda kuweka M-Shwari. Guys, asanteni sana manze. I told you. Msema kweli mpenzi wa Mungu, nimetuma 50. Asante sana mamake Welem, asante sana. Yule ametoa 50 bob, 10 bob, 20 bob.
Wacha nirudi mjengo bwana.
Papa Gray, asante sana. Mungu abariki mfuko zako na usiwahi kosa. Uzidi kusaidia na Mungu azidi kukubariki.
Haya, pamoja. Thank you guys.
Thank you so much. Thank you so much. So that was Papa Gray, guys. Papa Gray amedonate 10,000 to Baby Maina. Papa Gray ametoa 10,000 to Baby Maina. Mr. Ndungu ametoa 10,000 to Baby Maina. Then my good friend Dan ametoa also 10,000 to Baby Maina. So we have a total of 50 something thousand, either 51 or 52. Haya, umetransfer?
Yes.
Ah, good girl, good girl. Sasa nataka kupigia mama, nisimwambie amechangiwa pesa ngapi guys, ama nimwambie tu mtoto anakuja kupeleka hospitali na kadhalika, si ndio?
Yes.
Comment section, what do you think? Very fast, very fast. Nimwambie sawa. Haya. Sawa. So total ni how much? Umeconfirm ni how much so far?
51,000.
51,000. Ile namba ya mzazi ilikuwa 0 0 what? 0189, si ndio?
0112 72.
Usisome, wacha niangalie tu kwa call log. Hey, niko na namba mingi. Nimeipata. Haya, usiseme amount. Usiseme amount. Eh? Mnataka aibie mamake? Haya, sisemi amount. Sawa, sawa. Haya. Mama hajashika. Mama Mary, Pole kwa kukusumbua tena.
Eh? Ah.
Bado nakupigia kutoka idara ya watoto jijini Nairobi. Sasa Mary amepata usaidizi ya TikTokers. Unajua TikTok? Unajua hii app inaitwa TikTok? Mary amepata usaidizi wa Kenya, wamemsaidia, wamemlipia SHA. Kwa hivyo kule kwenye yako kazini anakuja nyumbani wakati wowote, atakupigia simu yeye mwenyewe, alafu mumpeleke mtoto hospitali, mlipe SHA, alafu mpeleke mtoto hospitali. Sawa sawa?
Sawa, asante.
Kuna pesa wameweza kumchangia, atakwambia ni pesa ngapi?
Ati na?
Kuna pesa amechangia, atakwambia ni pesa ngapi? Alafu muweze kusaidia mtoto, mbaye mtoto zile mahitaji yote yanahitajika. Na mkumbuke baada ya operation kuna dawa mtahitaji, kwa hivyo msitumie pesa vibaya, sawa? Baada ya operation kuna dawa hospitali hazinanga, hospitali za Kenya unazijua tu zile dawa za maumivu, dawa za kuongeza damu na kadhalika na kadhalika. Wewe ndio Pauline? Pauline. Wait. Pauline. Haya, kuja ingia, fanya haraka haraka. Guys, Pauline amekuja kufanya usafi. Ule ni Pauline wa usafi, ule wa TikTok.
Thank you so much.
Haya. Nimejua mzazi anapiga simu.
Mbarikiwe sana.
Sasa guys, asanteni sana kwa kusaidia Mary Maina, team Collins Omondi, thank you so much. Wale wame come through for her, asanteni sana. Wale wamemsaidia, asanteni sana. Mungu abariki, msiwahi kosa. Mungu aendelee kuwazidi, Mungu aendelee kuwainua. Pauline, Mungu ataponya mtoto wako na wewe mwenyewe Mungu atakubariki. Sawa sawa.
Sawa, hata wenye wajapata na wananiombea, nashukuru kwa maombi yenu, mbarikiwe sana.
Haya, Pauline kuja hapa. Guys, this is from a comment section. Alinifanyia usafi last time. Leo tena amekuja hawa. Leo tena amekuja kunifanyia usafi. Huyu anaitwa Pauline. She stays somewhere here within. Alicomment hapa kwa guest. Sawa? Eti nimpe kazi ya kufanya usafi. Sijui ataosha nini hapo, lakini wewe jua utaosha kitu hiko. Sawa?
Sawa.
So unataka uoshe hizi vyombo. Last time uliosha viatu vizuri, uoshe viatu. Unapanguza tu nje. Sawa? Juu hata saa hivi hizo viatu ni safi. Alafu upiga duster, you know what you did last time. Sawa? Haya, wacha tuendelee na kusaidia Wakenya. Sasa guys, so unaweza osha tu vyombo hapa. Wacha nikusongee. So guys, Corona kwanga na roho mzuri. Mimi na ati anioshe nikome. Guys, nasaidianga hawa watu wa compensation. People need help. Nikipata na hata vyombo kidogo. Heri mtu aoshe vyombo mpe hata 500, lakini iende msaidie pahali, sawa? Haya. Hata kadinya, siwezi kadinya guys. Mimi nakuanga tena na very strict, ni venye mnijuani. Nakuanga very strict, very. Sawa? Nakuanga very strict. Haya, tuendelee.
Nimepiga kuna nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na shida ya gallbladder.
Nani mgonjwa?
Mimi.
Aha.
Nikafanyiwa operation. Na nikalipa balance, nikabakisha 12,000 ya surgeon.
12,000.
Nilikuwa naomba mnisaidie niweze kumalizia hiyo balance.
Oh. Nani mgonjwa? Wewe?
Ni mimi.
Hiyo itatupa tu. Chukua nini? Ona, chukua karatasi nyingine. Hiyo imejaa. Funga tu hiyo ndio isijirudi. Chukua ingine hapo chini, kuna karatasi nyingine. Sawa sawa, wewe afadhali umelipa balance.
You have received a reverse call request.
Ya ngojeni niweke price one.
You'll be charged for the call at normal call rate.
Hello.
Hello.
Omondi FM, hello.
Kole, mambo.
Poa.
Mimi naitwa Liz.
Chukua hapo chini. Fungua hapa hapa hapa. Hapa hapa.
Mimi ni mgonjwa. Niligonjeka. Sina hiyo pesa, ndio nilikuwa nataka kama mtanichangia nianze kuenda. Nilikuwa nimepewa hizi dawa za UTI. Na nilikuwa nadungwa hadi shindano, ile shindano mtu dungwa shindano tatu.
Uko sure ni UTI ama there's something? I want to sit down, nimechoka.
Mimi nilikuwa najua ni UTI, but then nilienda hosi nikadungwa hizo shindano tatu. Nilienda nikaambiwa si UTI juu ilikuwa imeanza kutoa usadi, sasa inatoa.
Ukiambiwa si UTI uliambiwa ni nini? Kuna kitu tuambii. Kuna kitu tuambii. Kama uliambiwa hospitali ilisema si UTI, basi ni nini?
Ni hiyo tu ya kutoa usaa, naogopa.
Ah, wewe huyu hataki kutuambia ukweli.
Hello.
Se he Collo FM, hello.
Yes, ni Jemima Juma.
Jemima Juma.
Ya, nilikuwa naomba unisaidie, bwanangu alipata accident last week.
Bwanako alipata accident last week?
Ya, niko hapa hata live yako nimekuwa nikitext, nimekuinbox from last week. Ya, unisaidie.
Bwanako alipata accident aina gani hiyo?
Alikuwa na pikipiki na akagongwa na gari hapo Kayole Junction.
Hapa Kayole Junction.
Yeah.
Alikuwa na pikipiki na akagongwa na gari.
Yeah, ilikuwa hit and run na amekuwa na internal bleeding, hata ndio nimefika sasa hivi kutoka Kenyatta kufanyiwa scan.
Aha, sasa shida ni nini?
Shida ni hiyo madawa zenye anadungwa huko tunanunua, alafu pia umejua yeye ndiye alikuwa anafanya kazi, mimi niko na mtoto anaenda shule. Sasa kuna venye tunaweza jifanya na mtoto.
Guys, nafaa nitoe kitu sasa kwa ngozi.
Create WhatsApp group. Yeah.
Tunafaa kutoa ile mask. Haya. So ni nini inahitajika exactly? How much money?
Kwa saa hii pesa yenye inatakikana ni karibu 20,000.
Ni karibu au uko sure? Okay. We, Collo FM.
Hello.
Nimechoka eh.
Habari ya leo?
Nashukuru Mungu.
Mimi hapa nilikuwa naomba usaidizi kidogo. Kuna brother yangu alivunjika.
Nini ilimvunja? Ndoa?
Pikipiki, si ndo hajaoa bado, pikipiki. Ako hospitali. Wanataka pesa ya chuma, kuweka chuma, sina hata pesa ya kuweka chuma.
Si ununue chuma kwa hardware?
Sina hata hiyo pesa ya kuchanga ndio ninunue chuma ya kumwekea kwa mguu.
So shida ni nini? Hizi nini zinalia hapa?
Inafaa iwekewe hiyo chuma, sina job, ni ile tu nafanya hii nini house girl. Na mtu nafanyia hata si ule mtu naweza elezea shida.
Utanitumia details na hizo vitu zote za hospitali WhatsApp tafadhali. Omondi FM.
Hello. Collo, mambo?
Nashukuru.
Oh, ulinikatia simu nikitaka kukuonyesha proof niko na hiyo nini ya kwenda nini kupigwa picha.
Picha nini tena? Unataka ku run for MC? I mean MCA?
Hapana, nilienda jana hosi wakaniambia meno imemea vibaya, hawezi ning'oa, lazima nipige picha kwenda kung'oa tena, wanataka 2K. Ilikuwa jana, niko na hiyo nini karatasi.
Sasa hii meno ni zako ama ni zetu?
Ni zangu, lakini kwa nilikuwa tuna 300 ya kuenda kung'oa. Sasa venye nilisikia ananiambia hivyo na inaniuma sana. Niko na mtoto ako shuleni, ndo nafanya tu kazi.
Aya, sawa, nitumie hiyo kitu WhatsApp.
You have received a reverse call request.
Nimechoka eh. Eh, bana.
You have received a reverse call request.
Siwache nishike watu wanapiga simu ah.
Call at normal call rates. To continue,
Guys, ona siwezi cancel hapa. Ni finye one. Nikitaka kufinya one mwingine anapiga, ona.
Unapokea ombi la
Nafaa kufinya hapa one hivyo. Sema. Sema.
Ndio nilikuwa nakuelezea.
Wewe ni nani? Ulielezea wapi?
Mimi nimekupigia kuhusu ile issue ya gallbladder.
Aha.
Hiyo balance nimebakisha, hiyo pesa ingine nililipa, niliuza vitu zangu za nyumba ndio nikalipa huyo daktari.
So shida ni nini mpaka saa hii?
Sasa shida ni hiyo balance yake yenye nimebakisha, alafu ninapata tu issues sasa, hata kumcontact inakuwa ngumu juu niko na hiyo deni yake.
Guys, wacheni nikate simu hata sielewi, nimechoka nataka kukula. Wacheni tungoje Poli namalize ndio aende, msiseme nimedinya mfanye kazi. Sawa? Akishaenda hivi basi naenda kukula. Nimechoka. Hebu mtu aitumie 10,000 hapo ya lunch. Aul. Wewe wacheni kupiga kwanza. Aki, wewe sema.
Received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged.
Aul.
You have received a reverse call request.
Bwana yawa, si tufunge FM bwana. I need to eat. I'm tired. Nimechoka. Haya, sema.
Hello.
Aha, Omondi FM, hello.
Hello, sasa.
Poa.
Hello, nilikuwa naomba masungo mom.
You are a single mother?
Yeah, ni sijalipa rent. Naomba any support from you.
Hujalipa rent, hama kwa hiyo nyumba. Halo. Halo.
Sasa.
Poa.
Salami.
Ulurumir. Halo.
You have received a reverse call request.
Halo. Halo.
You have received a reverse call request. If you accept it,
Simtulie nishike basi.
At normal call rates.
Halo. Halo. Yes.
Ni Elizabeth.
Aha.
Mi naomba tu usaidizi kidogo. Nimekuwa na cancer for 2 years. Na nilikuwa natreatiwa alafu nikarudi nyumbani. Sasa wakati nilikuwa nimeanza another round ya chemo, niliamua kwenda Kisumu.
Kisumu kufanya?
Na nasema kuishi Kisumu. Ndio nikae karibu juu saa zingine nilikuwa nakosa fare ya kutoka nyumbani ushago kukuja hospitali, alafu na pia nilikuwa napitia. Sasa niliona, niliongea na watu wa familia wanisaidie niende nikuje nikae karibu na hospitali. In case of anything, hata kama nikilemewa napata njia rahisi ya kufika hospitali. Sasa nimekuwa hapa, family wamekuwa wakinisaidia nikirentisha nyumba from November. Lakini saa hii hawajanitumia pesa yoyote kuanzia last month ya kujisaidia ya chakula na ya kulipa nyumba. Sasa shida yangu hata si mambo ya chakula sana, ni mambo ya kulipa nyumba. Ndio nilikuwa nangoja nikimaliza mambo ya matibabu nirudi tu niachane na nyumba niende nirudi nyumbani. Sasa naomba tu kulipiwa nyumba ya mwezi ya ikiwezekana tu, juu nafaa kumaliza mwezi wa next month, but daktari alisema according to condition yangu bado naweza endelea na matibabu. Shida yangu ni kulipiwa nyumba tu, nipate venye naweza pata tu njia rahisi. Juu imekuwa imeniletea
Jaboma, my good friend, how are you doing?
Nimekuwa na pain.
Guys, nimechoka. Wewe sema.
Hello.
Yes.
Mambo?
Poa.
Nilikuwa nataka usaidizi.
What is it? Sema haraka haraka tafadhali. Host amechoka.
Brother yangu ako jela na anataka pesa na hatuna uwezo.
Brother yako ako jela?
Eh.
Haya, mwambie amalize kifungo. Halo.
Hello.
Hey.
Hello.
Yes.
Hello.
Halo.
You have received a reverse call request.
Halo.
Collo, sasa na usinitusi please.
Mbona nikutusi sasa?
Aya, sasa mi natafuta, sitaki kuchangiwa, natafuta job ya massage. Mi ni beautician massage.
Unaweza kuja kuni massage kwangu?
Ah ah, Collo.
Sawa. Sawa, unatafuta kazi gani kama huwezi kuja ni massage?
Utanilipa? Like naogopanga kwenda in-house calls.
Kwani si nitakulipa? Kwani oh, am massage yako ni ya bure?
Hapana.
Sasa si nitakulipa?
Sawa.
Ama hutaki kudinywa?
No, naogopanga in-house calls.
Juu ya unaweza nyonga utupwe kwa choo.
Eh. Na niko na mtoto ananitegemea.
Sasa mbona nikunyonge? Hutaki kudinywa?
Collo, usikuwe hivyo. Wale mimi natafuta job for real.
Sina kuambia utakuja kuni ati kuni. Utakuja kuni massage kwa nyumba?
Hey, naogopa Collo kwa nyumba.
Okay, hebu niambie what exactly unaogopa?
Safety yangu tu.
Mtu anaweza kuiba?
No, like huwezi trust anybody.
Okay, hapa kuna kitu niambie, unaogopa nini?
We, naogopa kukuliwa na naogopa kunyongwa.
Kukuliwa na kunyongwa.
Eh, na nitupwe. We.
Sasa mimi mbona nikunyonge nitupe? Si mimi nitakula tu fiti.
No, kama kuna mtu mwingine at least kama timu yako hivyo kwa nyumba, I'm good. Naweza kufanyia. But kama uko peke yako naogopa.
Tutakuwa live.
Kufanya massage?
Eh, Sawa.
Ni sawa.
Ndio nisikudinye.
Sawa.
Ni pesa ngapi?
3K.
Mwili ikiwa yangu ama ni yako?
Yako.
Hiyo ni deep tissue ama ni ile ya kurap clit?
Yeah, ni soft. Deep tissue inakuanga 4500.
Ile ya kuumiza mtu ni 4500.
Eh.
Hiyo siwai ni locate.
No, kama hiyo ni kama maybe uko na shida ya veins nini.
Niliwahi massage hiyo deep tissue nililia kama mtoto mdogo.
Hiyo maybe kama tu uko na nini, kama uko msick hivyo.
So umesema ukikuja kunimassage kwa nyumba ni 3000.
Eh, soft tissue.
So mi nafaa nikuwe na nini? Dick, mwili alafu?
Si bora uko na bed na towel kama bed sheets.
Okay.
Ndakuja na massage oil yangu.
Okay, na oh, massage ni yako.
Eh.
Okay. Huh. So na nafaa nikuwe na nguvu ama?
Kala siko hivyo. Si just a client.
Ni sawa basi, ni sawa. By the way guys, nataka massage. Hata ni massage live siku moja. Uko free siku gani?
Maybe from kesho niko sawa.
Sawa, mimi sijui namba gani. Unajua sasa siwezi kata, siwezi ona namba yako juu kila mtu anapiga, utani text WhatsApp.
Sawa, the same number. Sawa, asante.
So unaweza kubali mtu amoan ukimassage?
Zi.
Mbona hutaki mtu amoan ukinimassage na mimi nitamwona?
Aki Collo, please. I know, like sasa mimi natafuta job. Mimi siko
Kwani hiyo sio kazi?
Come on. Uh-uh.
Ah, si, ni mimi namuona ama ni wewe?
Sasa wewe ukibond basi ni sawa. Mimi bado nimefanya job yangu nimenilipa.
Sawa, sawa. Aya, huyo wa kansa apande guys. Huyo wa kansa apande. Eh, hao si wanapiga simu. Hey. Umera, hello. Aha.
Hello.
Yes.
Nisaidie ki brother yangu ako jela na mamangu anataka
Kama brother yako ako jela, si atoke, mimi nitaingia aje na jela? Si uende kwa serikali. Kwa Omondi FM, hello. We. Hello.
Hello.
Aha.
Sasa.
Poa.
Okay, mimi naitangwa Shiko, niko na bro yangu ako Kenyatta Hospital. Ako na problem ya heart na ako na problem ya miguu.
Aya, utaitumia document zake WhatsApp. Yes.
Hello, Collo, sasa.
Uko poa?
Hapo usinitusi sana.
Mbona utusikani?
Naitwa Christine, natoka Bungoma County.
Yes, Christine.
Saa hii niko Machakos, place inaitwa Katani.
Yeah, Katani uko Machakos. Oh, yeah.
So niko na dadangu ako pale Webuye Hospital.
Aya, utaitumia document zake WhatsApp. Anytime uko na mtu wako mgonjwa lazima tu verify kwanza. Sema.
Hello. Collo, nisaidie tu.
Nini?
Nilikuwa nimekuomba mahindi na mbolea.
Oh, sawa. Msimu wa kipande kifika uniambie. Hello. Hello.
Hello. Niaje?
Poa.
Mzee bana ako mochari, tuko na shida huku, ni aje?
Babako ako mochari?
Tumeshindwa kutoa, amekaa 2 weeks. Tuko na ndugu yangu mkubwa bana ni mlevi.
Ni mlevi, siwe uache pombe.
Ndugu yangu mkubwa mi ndio ananitegemea sasa.
Sasa bill ni pesa ngapi?
14,500, lakini niko na 5K.
Uko na oh, sawa, si kesho asubuhi kuja kwa live yangu na hizo documents zingine.
Sawa.
Ndio tuone kama ni ukweli, otherwise uko hapa.
Sawa.
Hello.
Numbers. Na zote ni miss call. Hizi simu zote nimepokea leo. Simu itaniua. Na bado mwingine anapiga. Hizi zote namba unsaved. Hakuna namba imesaviwa hapo hata moja. Hakuna namba imesaviwa hapo. Wewe sema.
You have received a reverse call request. If you
Guys, I want to go for lunch. Nani ananibaia lunch?
At normal call rate.
Nimechoka haki. Eh, hata sina sauti ya kuongea. Au nao wanapiga ma. Hata one mtu huruma. Ai. Wale wa WhatsApp, wacha niwasomee vitu zinaandikwa hapo. Ah, wacheni kucall sasa. Let me go to WhatsApp and read for you what is there. Sema.
Hello, Glo. Ndio nimekuwa na explainia na nataka Eric, please.
And to text WhatsApp. Wewe ni aje?
Yes.
Ni text WhatsApp, ni text WhatsApp alafu tutani. Nimechoka. Sema.
Hello.
Aki niko poa please. Leta namba nikubaie lunch. Sawa. Wacha niwekee namba hapa. Sema wewe, nimechoka nataka kwenda kukula ugali na samaki fry. Samaki ni 1000. We it is enough of the wacha niweke flight mode for 1 minute guys. Nah, stop, stop, stop calling, stop calling. Flight mode activated. We, it is enough. We, aya, nani anatumia lunch? Nataka kwenda kukula lunch ingine mzuri. Na ngoja Pauline amalize kuosha huku kwanza. Ah. Yes, we have tried for today. We have tried for the day, si ndio? We have tried for today. Nimechoka bwana. Nyinyi mnataka nikae live mpaka saa ngapi? Watu 2000 sio 3000. Mnifollow. Kesho we shall proceed from there. Hata nimesahau namba yangu. Namba yangu ni 57567938. Mpaka macho imekuwa red. I want to go and wacha nipige simu 57567938. 7938. Aya, ndio namba yangu. Huyu mtu wa mochari wa kuja kesho. Hiyo kesi ya mochari ni kesho na hiyo ya kansa ni kesho. Sawa. Tuone Pauline, Pauline anaosha vyombo. Siwezi end live akiwa hapa. Mimi sitaki kelele za TikTok. I don't want drama anymore. Sawa. Wacha niambie watu watengeneze. Watengeneze wanitengenezee samaki fry. Wa. Rudia namba. Namba ndio hii hapa. Kwa kichwa yangu nimechoka. Nimechoka sana. Nani Steve? So waambia hawa wasichana hoteli hapo bwana, wanatafutie samaki fry, samaki kubwa tu fry hivyo na kachumbari. Kachumbari serious, alafu once iko ready unipigie ama wasiweke wasipakue kwanza. Once tu kama samaki iko nipigie uniambie sasa hivi. Na samaki kubwa kabisa na kachumbari nyanya tatu na kitunguu tano. Haya. I need to go and eat. Hebu nitumie hiyo lunch guys. Mbona nitumie 5,000? Hii maisha gani naishi? Haki wacheni kunipigia simu waki. Mnanibo. Simu kwetu wa watu wenye wanasikia masharti. Kitunguu tano. Nimechoka. Nataka kwenda kuosha gari alafu nini? Nikule. We continue tomorrow guys. Niko tu nitumie 1000. Nitumie 1000. Hey.
Hello.
Poa.
Okay. Mimi niko na shida kidogo.
Kesho upige simu, FM inafungwa. My dear Minue, how are you? Mrs. Omondi ni aje?
Guys, FM inafungwa, nimechoka guys. We, hebu mnitumie haraka haraka 1000 kila mtu. Hapana, sitaki kukuwa mteja because I need to get a call kama hiyo chakula imeiva. Siwezi zima simu nao wanapiga simu ma eh. Wacha niweke Truecaller, do not receive call from unsaved numbers. Kidogo guys nionyeshe. Truecaller. Truecaller. You don't receive calls from unsaved numbers. Hiyo tu ndio the only way ya kusaidia watu. Nimetuma 10 bob, asante.
Hello.
Eh. Yes. Eh, nimeongea mpaka nimechoka. Nimekutext WhatsApp. Wewe ni nini yaki?
Hello.
Eh,
Nimekutumia hizo picha hapo WhatsApp.
Sawa.
Ah.
Huyu hata sijui ni picha za nini ametuma. Guys, wale wananipigia tulieni. Aul marach. Aul marach. We. Auni mpaka nimeisha nguvu nimekaa chini. Nimo my love. Ebeni buy lunch how much? 1500. Confirm kama na namba yangu ya pesa inafanya. Eh. Ya uzuri Truecaller inatoa majina zenyu sasa. Huyu mwenye anapiga anaitwa Sharon Mbaluka. Sasa hii tu nakuita na majina. Sharon Mbaluka.
Hello.
Sharon, sema,
Yes. Poa.
sema.
Koje. Mbona unanikatia simu mimi?
Olundu Mer. Kuna simu ulileta hapa nisikukatie. Lucy Karumba H. Lucy Karumba.
Hello, habari yako?
Poa Lucy.
Ongea na Purity.
Eh, na Lucy Karumba ni nani ya Truecaller?
Eh?
Truecaller nakuita Lucy, sema Purity, nimechoka.
Oh, hiyo ni ya mama yangu.
Oh, mama yako anaitwa Lucy.
Eh.
Sawa.
Kwa mama.
Ah, ah. Ah. Guys, hizi ni nini yake? Hizi madharau gani? So I can't use my phone because you guys are calling. Flight mode. Kaput. Aya. Wacha nitandike bed na ni akimalizanga kuosha vyombo haraka haraka. Ni chieng' magoro kawa makwongo ni lera kit. Guys, I'm tired aki tutaendelea kesho aki nimechoka aki mna bo. Ai. Tutaendelea kesho bana. Ai, nimeweka flight mode guys, please nimeweka flight mode. Guys, aki mimi sitaki stress, aki sitaki stress. Ukinipigia simu na stress unakata tu. Sitaki vitu za ujinga. Kichwa yangu inaweza lipuka venye mnaniona saa hii. Guys, kama hujanifollow ni follow. Nimechoka aki FM ifungwe. Eh. Nyinyi mnataka kunidrain mpaka last minute, si ndio? Nataka kunidrain mpaka last minute. Nimefunga FM mpaka kesho.
So thank you So much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.